Ndugu zangu, katika siku hii ya leo ninawaletea ujumbe wa neno la Mungu kutoka Injili ya Marko Mtakatifu, mlango wa 7 mstari wa 24 hadi mstari ule wa 30. Akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Mungu Baba Mtakatifu, tunasema asante kwa neno hili. Wewe ni Mungu unayenena, na hata kwa neno hili nena nasi. Roho wako Mtakatifu akatende kazi hata mioyoni mwetu tunapolisikia likazae matunda, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa ninawasalimuni katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunashughulika na somo ambalo ni la kipekee sana, na somo ambalo limepata kukosolewa na watu wengi, hasa wale ambao wanasimama katika njia ya utetezi wa haki za binadamu na usawa wa wanadamu. Lakini nataka kusema hivi kwamba neno hili, jinsi ambavyo Marko analileta neno hili, utapata picha tofauti ikiwa utalisoma kama maombi ya huyu mwanamke Myunani Msirofoinike ambaye alikwenda kwa Bwana akipiga magoti na kumlilia kwa ajili ya binti yake. Kwa hiyo uchukue sura ya kifungu hiki kama sura ya maombi. Na ni kweli katika mtiririko wa sura hii kama alivyoleta Marko kwetu, unaona ni sura au ni sehemu ambayo ina mvutano wa kila namna. Tumekutana na waandishi na Mafarisayo kule juu wakivutana na Bwana Yesu juu ya mambo mbalimbali. Waandishi na Mafarisayo hawa ambao walimwendea kwa makusudi ya kumjaribu, na zaidi sana juu ya namna ya kula vyakula na aina ya vyakula, kwamba wanafunzi wa Yesu walikula bila kunawa, kwa hiyo walikuwa na mikono najisi na vitu hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla ni sura ambayo inaleta aina ya masomo au mafunzo ambayo yana namna fulani ya mvutano, na hata hili tulilolisoma ni miongoni mwa hayo, na hasa kwa nyakati zetu basi limepata usikivu wa namna tofauti. Lakini kama nilivyosema, unapolisoma somo hili kama mfano wa sala, maombi au dua ya mwanamke huyu kwa Bwana Yesu, ndipo unaweza ukapata sura tofauti. Mama huyu anakuja, anajua dhahiri tatizo lake kwa upande mmoja. Ndio maana naita kwamba ni sura ya maombi. Anajua haja yake moja kwa moja, na anajua fika kwamba anachokitaka kutoka kwa Mungu ni nini. Lakini jambo la pili, mama huyu anajua uwezo alionao Bwana Yesu, nguvu na mamlaka alionayo juu ya maisha, juu ya magonjwa, juu ya afya, juu ya matatizo mbalimbali. Huyu mama anajua wazi, anapokuja hapa amekwisha kusikia vya kutosha, na huenda hata kuona ameona vya kutosha, na anakuja akiwa anafahamu fika kwamba huyu anayemwendea kumwomba anaweza kumpa yale ambayo anayaomba. Na jambo la tatu, mwanamke huyu alikuwa amekwisha kujua kwamba atapokea tu kwa sababu ya imani yake pasipo kukata tamaa. Mambo haya matatu yalimsaidia sana.
Na mambo haya matatu basi tunamuona mama huyu anapokuja kwa Bwana Yesu, anakuja kwa kushuka. Ndugu zangu, hii sio lugha ya unyanyapaa kwa watu wa mataifa, sio lugha ya ukandamizaji, sio lugha ya ubaguzi ambayo inajitokeza hapa. Yeye Mungu aliyeumba hawezi kubagua mtu mmoja na mwingine. Mbele zake sote tuna haki sawa. Lakini tunapokwenda mbele zake na sisi hatuwezi kwenda tu vifua mbele na kiburi. Lazima kushuka na kupondeka na kunyenyekea kabisa. Hakuna mtu anayekwenda mbele za Mungu kwa kiburi na ubwana mkubwa. Tunaona wengine hivyo katika Biblia. Huwezi kwenda kwa Mungu kana kwamba wewe ni bwana mkubwa au ni bibi mkubwa, hutapata kitu. Tunakwenda kwa Bwana siku zote kwa kushuka, kwa kunyenyekea na kwa kuomba kabisa. Na tunaambiwa mama huyu alipofika alishuka katika magoti. Alishuka katika magoti akimlilia Bwana Yesu. Na tunaona si kwa kitendo kile cha yeye kushuka tu magotini, lakini tunasikia hata katika maneno yake. Ni maneno ya mtu aliyeshuka na kunyenyekea mbele za Bwana. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona, mama huyu ameelekeza moyo wake na macho yake katika yale ambayo alikuwa ameyataka. Mengine yote hakutaka mjadala nayo. Ana tatizo la binti yake ambaye amepagawa na mapepo, na anajua fika kwamba anayeweza kumponya binti yake ni huyu Yesu Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Anakwenda mbele zake, yuko focused tunasema. Ameangalia katika hilo, hasikilizi mengine yoyote. Yeye anajua kwamba anachokitaka kwa huyu Bwana atakipata. Na katika mambo hayo mawili, lile la kushuka na kunyenyekea na kukaza moyo wake na macho yake katika kile ambacho alikuwa anakitaka kutoka kwa Bwana na ambacho alikiomba kwa Bwana na ambacho alikuwa anajua Bwana anaweza kumpa, na Bwana aliweza kumpa. Ndugu zangu, ukiangalia basi sura hii au mahali hapa ambapo sura hii ambayo tumeitengeneza kwa kumwangalia huyu mwanamke, tunakumbushwa kabisa. Kwa hiyo ni kama huyu mwanamke pamoja na lugha na maneno yale ambayo watu wengi wanayaona kwamba ndio ya kibaguzi, pale Yesu anaposema kwamba waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Basi wengine pale wameshika bango kabisa kwamba Yesu amemdhalilisha huyu mwanamke, amemuita mbwa. Hapana, lugha ya mfano. Lakini tunachotaka kukionyesha au Bwana Yesu anachotaka kukionyesha au mwandishi anachotaka kukionyesha hapa ni kwamba hapa ni kutimia kwa ahadi ya neno la Mungu mwenyewe tena na tena kwetu. Mazungumzo kati ya mwanamke huyu na Bwana Yesu ni kutimia kwa unabii ule ambao tunausoma katika kitabu kile cha Isaya katika mlango ule wa kwanza mstari wa 18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeyanena haya. Ni mazungumzo. Nimeiita sura ya maombi kwa sababu katika maombi tunazungumzana na Bwana, tunaomba, tunamsikiliza Bwana anasema nini, tunaendelea kuweka haja yetu. Na kama hatukukaza mioyo yetu na macho yetu, tutakata tamaa na kusema kwamba Mungu ametuacha. Kwa hiyo ni sura ya maombi, ni sura ya mazungumzo, kusemezana kati ya Bwana Yesu na mwanamke huyu. Na mwanamke huyu alikuwa anajua kabisa, anajua kabisa. Na kwa kufanya vile, kwa kushuka na kunyenyekea kabisa, akijua kabisa kwamba Bwana anaweza kuyafanya hayo anayoyaomba, na pasipo kuyumba wala kurudi nyuma, akitazama hilo, Katika mazungumzo yake na Bwana Yesu kwa njia ya maombi yake haya, ndipo mwishoni tunasikia Bwana Yesu akamwambia kwa sababu ya neno hilo, katika mstari ule wa 29, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Kwa sababu ya neno hilo, jibu ambalo alimwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Kushuka kukubali kwamba anaweza kwenda chini kabisa kabisa na kuonyesha unyenyekevu wa kiwango cha juu kwa imani, akijua kwamba atapokea kilicho na thamani kuliko jinsi ambavyo amefikiria. Anapokea kwa hakika yale ambayo Bwana alikuwa amemuandalia. Ndugu zangu, huwezi kwenda kwa Mungu pasipo kushuka na kunyenyekea kabisa, na tena kuingia katika mazungumzo naye. Wakati mwingine tumezoea kuomba pa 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 bila hata kunii. Omba kwa kituo, omba kwa hatua, msikilize na Bwana anakuambia nini. Kwa mtu aliyezama katika maombi yake, ambaye ameelekeza moyo wake na moyo wake pamoja na macho yake katika kile anachokiomba na kwa Bwana anayemuomba. Katika kuomba kwake anamsikia na Bwana anavyozungumza naye. Wakati mwingine tunapoomba tunaona na kurejeshewa, kuonyeshwa ukubwa wa tatizo, na wakati mwingine labda hata kupigwa na mashaka kwamba hili jinsi lilivyo kweli linawezekana au ninapiga hewa tu. Ndio mazungumzo yenyewe hayo, na tusipokata tamaa na tukaendelea kuyaweka mbele za Bwana. Bwana, pamoja na hilo ninajua unaweza. Ninajua unaweza, kwa sababu umeyaweza kwa wengine na kwangu yanawezekana. Mwisho wa yote ndipo na sisi tunapokea kutoka kwa Bwana. Maombi yetu yasiwe ya kupayuka payuka. Na tena tuachane na fikra za kibinadamu, kumlinganisha Mungu na binadamu kama wengine wapambanaji na wanaharakati wanaozungumza kwamba maneno haya ni ya kumdhalilisha, ni kinyume cha haki za binadamu. Haya ni mazungumzo kati ya mhitaji na Mungu wake, na Mungu aliyetuumba hawezi kutudhalilisha. Na kwa kuonyesha hivyo, tunaona mwishoni kabisa amemjibu mama huyu maombi yake kwa kumpa kile ambacho alikuwa amekileta mbele zake, kwa kumtoa pepo kwa binti yake. Na tunaambiwa mama huyo alipokwenda nyumbani kwake alimkuta mtoto, alimkuta kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Tuache kwenda mbele za Mungu na roho ya wanaharakati. Tuache kwenda mbele za Mungu na hali ya kiburi. Tuache kwenda mbele za Mungu kana kwamba tunastahili. Wanaokwenda hivyo ni watu ambao hawahitaji kitu kwa Bwana. Ikiwa hata sisi kwa wazazi wetu na ndugu zetu na wale ambao ni wakubwa kwetu, maraisi, mawaziri wakuu, mawaziri, tunanyenyekea kiasi kikubwa, je, kwa Mungu wetu inakuwaje? Tumesikia wakati mwingine watu wakisema hata maneno magumu sana na viongozi wa serikali na viongozi wa umma, lakini unamkuta mtu amenyamaza, lakini akija mbele za Mungu ananyanyua kiburi. Hapana. Kama unaweza kumtii huyo mwanadamu, kwa Mungu ndio ushuke zaidi, unyenyekee zaidi. Nenda chini kabisa, hasa unapokwenda na haja zako. Pamoja na hayo unayorindikwa na kutukanwa na hao ambao wako juu yako wanaokutawala, nenda nayo kwa Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, ukiwa umeangalia, ukiukaza moyo wako, ukikaza nia yako, macho yako kwa Bwana. Shuka na kuomba hilo. Peleka jambo lako liwe wazi, usiangalie huku na huko, hicho unachokitaka kwa Bwana, kama alivyofanya mama huyu kwamba anataka mtoto wake aponywe na pepo litoke. Basi na wewe ukienda kwa Bwana uwe wazi, lieleweke kabisa. Paulo anatuambia kwamba haja zenu na zijulikane mbele za Mungu. Nenda ukiwa umeangalia kile unachokihitaji kutoka kwa Bwana, na mwambie Bwana, na msikilize Bwana. Shuka kabisa kwa namna yoyote utakavyokuwa unahojiana na Bwana. Utakapokwenda kwa unyenyekevu, utakapokwenda kwa kushuka kabisa, utakapokuwa umekwenda kwa hali ile ya kwamba hakika hapa sitatoka mikono mitupu, Bwana atanipa, atakupa. Nenda na tatizo na shida yako ulionayo. Hujafanya hivyo vya kutosha. Nenda Na labda wakati mwingine kwa kusikia maneno ya huku na kule tumekata tamaa. Sasa nenda na hitaji lako, naye Bwana atakufungua. Hebu utamani kuyasikia maneno haya, Bwana akikuambia kwamba kwa sababu ya neno hilo ambalo umesema tena na tena mbele zangu, enenda zako na wewe umekwisha kupokea yale unayoyahitaji. Na Bwana akubariki sana kwa neno hili. Bwana atuchangamshe kwa neno hili. Tuende kwa nguvu mpya mbele za Bwana, tukiwa tumejinyenyekesha chini yake na tena tukiwa tumeshuka kweli kweli na kuingia katika mahojiano naye. Bwana anaweza yote. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Fadhili zako kwetu haziishi hata milele. Kaendelee kutubariki kwa neno hili. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.